Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Okay. Sasa baada ya kushindwa kufuzu hatua makundi, Simba imetangaza kuachana na kocha wao Didier Gomes, lakini takwimu zinaonyesha ni bora toka alipojiunga na Simba. Nini tutazame kwenye kuachana na kocha? Kwa nini makubaliano au kwa sababu kwenye mchezo kuna bahati mbaya, takwimu zinaonekana amefanya vizuri, lakini makubaliano yanamshinikiza bwana, inabidi tuachane.
Yeah.
Na wakati huo tunasema mchezo wa soka wakati mwingine una matokeo katili na huwezi kuwekea dhamana. Yaani mchezo wa soka sawa sawa na maskini hana kiapo. Unaweza ukaapa viapo vyote, lakini kwa sababu ya njaa yako unaweza ukabadilika siku yoyote ukatengua kauli.
Tengua kauli.
Umeona?
Nadhani mara nyingi imekuwa ikiangaliwa malengo ya klabu kwa wakati husika, kwa sababu ubaya ama uzuri wa mpira kila wakati unatembea na nyakati hizo, hautumii historia kuweza kubeba nyakati zilizopo. Kwa hiyo malengo ya nyakati hizo ndo ambayo yanaweza kuangaliwa na kutumika kama kigezo cha kuendelea ama kutokuendelea na mwalimu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana malengo ya msimu uliopita mwalimu amefikia 200% labda.
Yeah.
Kwa namna ambavyo kavuka malengo.
Kavuka, kavuka malengo.
Lakini
Kwa nini ile advantage si ikaingia huku?
inakuja malengo ya msimu huu unakuta mwalimu hajayafikia. Kwa hiyo mwisho wa siku anahukumiwa kwa kutokufikia malengo. Na unajua ikiwa ni ligi inawezekana watu wakaona kuna progression, yani kuna mwendelezo ambao unawezekana ukawasaidia kuweza kushindana msimu unaokuja. Lakini kwa michuano ambayo inahitaji mechi za mtoano ni michuano ambayo mara nyingi watu hawaangalii, kwa sababu mtoano kila msimu itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaangalia ni kwa kiasi gani tunaweza kuvuka hizo daraja na kwenda, lakini kuna vilabu vingine ni wavumilivu zaidi, wanaweza kutumia matokeo ya msimu uliopita na kuendelea na mwalimu. Japo inaonekana kwa Simba kuna vitu vingi ndani yake, kuachia tu hiyo ya matokeo, na kuna vitu vingi vya nje ya kiwanja ambavyo vinapelekea hatua hizo kuweza kufikiwa.
Okay, lakini Kiemba, kwa namna ulivyomtazama Gomes, mimi naona kama ni gari ambayo ilikuwa tayari na matairi yake. Ilikuwa yeye akafika akakamata steering akaiendesha. Sasa ile matairi yale yameisha. Yakafungwa matairi mapya, anaambia twende safari. Kila nani anaona matairi sio yana slide, hayaendi Mbeya, gari haiendi. Nikiwa na maana kwamba naona kama alikuwa anatembelea timu ambayo ilitengenezwa na Uchebe na Kishingo.
Hiyo ni kitu huwezi kubisha, lakini pia huwezi kumuondolea credit yake, kwa maana kwamba mwalimu anaweza kukabidhiwa timu ambayo imeshaandaliwa na ilikuwa inaifanya vizuri, akafika na akashindwa. Kwa hiyo kwa yeye kukabidhiwa timu ambayo ilitengenezwa kama ambavyo Sven alikabidhiwa timu ambayo ilitoka kutengenezwa na mwalimu Aussems.
Patrick Aussems.
Yeah. Kwa hiyo alichukua timu na mwanzo naye alipata shida kidogo, kwa watu wanadai Aussems arudi.
Mbona huyo mbona hana kitu?
Watu walikuwa wanafanya hizo propaganda Zanzibar kule kwamba wakati wa mapinduzi wanamtaka Aussems. Kwa hiyo alienda na baadaye akatengeneza kitu chake kikakaa, na unaona timu ikawa imefika hapo ilipofika. Kwa hiyo amekuja Gomes naye alikuta tayari
Sven.
Sven ameshatengeneza tayari kitu. Yeye alivyokuja hakutaka kukibadilisha, akaendelea nacho. Lakini kwa msimu huu, kwa maana kwamba yeye amekwenda pre-season na timu, ndio sasa mwalimu amekwenda kuandaa kile ambacho yeye anaamini, kwa sababu maandalizi yote ya nini anaenda kufanya kwenye msimu yanatoka kwenye kipindi cha pre-season. Kwa hiyo Gomes kuna kitu chake alikuwa anakitengeneza, na ubaya wa mpira sio kama kuunga mboga chumvi, kwamba ukiweka tu tayari unaonja tayari.
Unapata test ni nini unakuwa.
Mpira tena na wewe unatakiwa kutumia process ile ambayo mwenzako alitumia kutengeneza timu, na wakati mwingine kama hivyo Simba ina mashindano yako karibu karibu, timu haikuwa imecheza michuano mingine zaidi ya kucheza ligi mechi mbili. Kwa hiyo mimi nadhani kile ambacho tumekiona kwa sasa hivi ndicho ambacho Gomes alikuwa anajaribu kuanza kutengenezea kitu ambacho sidhani kama chakula kilikuwa kimeiva, na ndio maana utaona malalamiko yalikuwa ni mengi kutokana na performance ya Simba ya toka msimu umeanza.
Unafikiri kwa namna Simba ilivyo hivi sasa anahitajika kocha wa level ipi au aina gani?
Kocha ni kocha gani anahitajika mahali ni malengo ya timu. Kama Simba malengo yake ni kushindana ndani ya nchi, hata Matola anaweza kukaa na wakashindana kwa aina ya wachezaji waliopo. Kama malengo yao ni zaidi ya hayo, basi wanahitaji mtu ambaye anaweza kumsaidia Matola kukua na yeye mwisho wa siku aje kuwa mmiliki halisi wa hiyo nafasi. Kwa sababu bado mwalimu Matola naye anasoma kama sasa hivi yupo kozi. Kwa hiyo kuna kusoma kwa kwenda darasani na kuwa field wakati mtu anafanya kazi na wewe unajifunza. Kwa hiyo malengo ya klabu ndio yana determine kocha gani anatakiwa awe.
Farhani, wewe unafikiri huu ulikuwa wakati sahihi kwa Simba kuachana na Gomes?
Yeah, timing nzuri. Ilikuwa timing nzuri, na unajua baada ya Simba kumfuta kazi makubaliano ya pande mbili kati ya Simba na Gomes, mimi nilijaribu kwenda beyond. Mojawapo ya sababu za mwanzo, kuna malengo ambayo waliwekea na objectives kati ya Simba na Gomes, hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, bonus ikiwa ni kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwenye objectives Gomes hakuwa ameclick, lakini pia ikaja kitu kingine cha ziada kuhusu issue ya qualifications za Didier Gomes kufundisha soka kwenye nchi yetu, hasa katika CAF level. Kama Simba itaingia kila msimu klabu bingwa na shirikisho, manake Gomes atasalia jukwaani. Kwa hiyo on target kwenye objective na qualification walikuwa tayari wamekwama, na hii ilikuwa sasa ndo timing, muda gani ambapo wanatakiwa kuondoka. Ni sawa na kusema Kobe anatakiwa atokeze mwili mzima, yani Kobe anatakiwa atokeze kichwa ndo upige. Kwa hiyo timing ambayo ilikuwa inasubiriwa.
Timing, kumchinja Kobe anahitaji timing.
Naam, kwa hiyo ndo hiyo ambayo timing ndo hii. Na hata ukienda kwenye ukiachana tu na Gomes, pia hata kocha makipa watu wengi wana lament kwamba inakuwaje. Milton Nienov pia yeye ni yule ana Brazil A ya CBF ambayo ni kocha. Yani yeye ni kama unavyomchukua Matola ama unavyomchukua Gomes, yani ni kocha ana ile qualification ya kocha wa makipa, na TFF waliwatumia email kuelekeza kwamba the coach hana qualification. Lakini pia kwa issue ya Adel Zrane, fitness coach yule wa viungo, pia yule ni ana PhD ya sports science, yani yule ni mwalimu wa alitolewa kwenye Wizara ya Michezo ya Tunisia na alikuwa anafundisha chuo kikuu mojawapo nchini katika jiji la Tunis. Kwa Simba alimchukua kule, lakini pia yeye ana ile lesson ya coaching. Yeye ni mwalimu, ni sawa sawa tumchukue Dr. Jonas Tiboroha kwa sababu ana PhD, ana PhD ya sports science, alafu tumpe ukocha wa viungo wa klabu ya mpira wa miguu, which ambayo inakuwa hana hizo qualification. Email Simba walitumiwa kupewa hiyo na deadline pia walipewa. Kwa hiyo hapo tunarejea sasa kwenye timing. Kwa nini sasa hivi ndo hapo sasa ambapo umepata nafasi ya watu kuliondosha bench. Na mara zote Lwambano, hii ni diplomasia ya mpira wa miguu, kwa sababu wakati mwingine huwezi tu kuondosha watu, yani ile, kwa sababu sisi wa Tanzania tunajuana. Kwa wakati mwingine ni timing inakuja, na ndio maana Simba alianza succession ya Hitimana kuja kwenye klabu ya Simba. Na hii hata United pia Lwambano, yani ole sio kwamba watu mfukuza, lakini kuna vitu viwili.
Una mhondo wake wakati gani?
Yani ni legend either ajiuzulu na yeye kwenye kikao akasema wazi kama nitakosa matokeo dhidi ya Tottenham na mechi za ziada nitajiuzulu mwenyewe na nitaondoka bila compensation. Lakini upande mwingine bodi inasubiri pia Pwani itulie ndo ambapo wamtimue. Kwa hiyo ndio timing ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi, provided kwamba timu haikupata matokeo mazuri, lakini pia wao kwenda kwenye malengo yao.
Okay, hii ni kauli ya Gomes ambaye amesema yeye amejiwajibisha mwenyewe baada ya kushindwa kufikia malengo ya klabu ambayo yalikuwa kufika nusu fainali klabu bingwa, ila bahati mbaya wakatolewa mapema.
To inform you and everybody that I resign from my position of head coach of Simba because I think it is the